Wa pili. Tumsikilize Bwana Yesu anasemaje tokea mstari wa pili hadi mstari wa 4. Iwapo nitapata msomaji mzuri kabisa, anaweza kutufundisha kidogo tukaweza kuelewa Yesu anazungumziaje katika haya maandiko matakatifu. Je, kuna mtu amepata? Yohana 17:2.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unaona kuna
1 2.
Nitasoma kwa Bwana. Inasema hivi.
Kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. 3. Uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. 4. Mimi nimekutukuza duniani, hali nimemaliza kazi ile ulionipa nifanye. Mungu abariki maandiko.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni Injili ya Yohana ambapo Yesu anazidi kutukumbusha vizuri sana, na ninatumai kwamba haya maandiko matakatifu wengi wameyapitia. Maandiko matakatifu ni kiumbe cha zamani sana, ambapo ni pumzi ya Mwenyezi Mungu kutoka zamani, lakini wengi tunapenda kusahau kwa sababu wengi tunapenda kukaa kimwili. Ukikaa kiroho, kila siku neno la Bwana litakuwa mpya maishani mwako na kitakuwa ni chakula cha kiroho sana chenye kukupendeza siku zote, na utapata amani kwenye moyo wako. Bwana asifiwe sana. Yesu baada ya kuimaliza kazi yake, basi haya ndiyo aliyoweza kuyasema, na akamshukuru Bwana wa mbinguni, na akasema ya kwamba ni kweli kabisa uliponituma mimi nilikuja kwa hawa ulionipa, na mimi nimeshukuru kabisa kwa sababu nimewapa neno ulilonipa na nikawafundisha jinsi ulivyonifundisha, na hawa ndio niliokuja na wao. Na hapa ningependa wafahamu hili jambo la amani kabisa, manake huu ndio uzima ulio wa milele, wakujue wewe Mungu pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo hapa cha kushangaza ni kwamba wengi wetu tunaweza kuwa tuko hapa lakini hatumfahamu Mwenyezi Mungu. Wengi wetu tunaweza kuwa tuko hapa lakini kwa njia nyingine matendo ya Mwenyezi Mungu haipo ndani yetu. Bwana apewe sifa sana. Wengine tunaweza tukakuwa hapa lakini jambo la kushangaza ni kwamba hatumfahamu Bwana Yesu aliyetumwa na Mungu ndani yetu. Siku zote unapaswa kuelewa kwamba ili ukamilike, ili uwe mwalimu wa Injili, ili uwe mchungaji mwema, ili uifanye kazi ya Mungu vizuri kabisa kwa ustadi, ni lazima umfahamu Mungu kwanza. Baada yake unamfahamu Yesu Kristo aliyetumwa na yule Mungu. Na yule Yesu akasema ya kwamba yeyote akaaye ndani yangu nami nikae ndani yake atapata uzima wa milele. Kwa hiyo ili sisi tuweze kuishi uzima wa milele ni lazima tumjue Mungu. Ili tuweze kubarikiwa siku zote ni lazima tumjue Yesu. Ili tuweze kuhubiri Injili sehemu zote kwenye mataifa mbalimbali tufahamike, ni lazima tumjue Mungu na Yesu Kristo aliyetuma kwetu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni lazima tuhakikishe kwamba uzima ulio wa milele, tambua kwamba uzima wa milele lazima umjue Mungu. Na kumjua Mungu, mtoto aliyemjua Mungu wa baraka ni mtoto wa namna gani? Lazima uhakikishe kwamba njia za Yesu zinabaki ndani yako, njia za Yesu zibaki ndani yako, injili ya Yesu ibaki ndani yako, unabii, ukuhani, matendo yote ya Yesu yatembelee ndani yako. Bwana apewe sifa sana. Kama jinsi tulivyokuja leo kuyazindua madhabahu matakatifu, basi tuna hakika ya kwamba Yesu yupo kwenye haya madhabahu matakatifu. Kwa hiyo kama hautakuwa umempokea Bwana Yesu Kristo, ukija hapa madhabahuni tutakufahamu ya kwamba wewe sio wa Yesu. Bwana asifiwe sana. Tutawezaje kukufahamu ya kwamba wewe sio wa Yesu? Lazima matendo yako yatatuambia kwamba huyu sio wa Yesu, kwa sababu huyu ni mzinzi, huyu ni msharati, huyu ni mfisadi, kanisani hawatakii wengine, wengine anakasirika, wengine wakicheza yeye hachezi, wengine wakifurahi yeye anakasirika. Yaani siku zote anataka yeye ndio awe wa kuonekana machoni pa wengine. Lakini cha kushangaza ni kwamba injili iliyo ndani yake ni ya Lucifer, wala sio ya Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima muweze kufahamu ya kwamba duniani kuna makundi mawili, lazima muweze kukumbuka kuna makundi mawili duniani, makundi ya Kikristo ambayo imeibuka sana